Habari za Jumapili.
Namshukuru Mungu ni njema. Mungu amekuwa ni mwema na mwaminifu sana kwetu.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini Jumapili yako imekuwa ni njema sana, na sisi kwa upande wetu Jumapili yetu imekuwa ni njema kwa kweli. Tumemwona Mungu, tumemsifu Mungu vizuri, tumesikia neno la Mungu, ibada imekuwa ni nzuri sana. Na Mungu kuendelea kufuatilia kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo wakati mwingine mtaarifu na jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, familia yako, waambie kila ifikapo saa 2 kamili jioni siku ya Jumapili wafungulie Radio Baraka 107.7 wasikilize kipindi hiki pia cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Na kabla sijaendelea, naomba tumshukuru Mungu kisha tutaendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Wewe ni Mungu mzuri na tena unatupenda. Ni wakati mzuri sana tunakwenda kusikia neno lako. Ninaomba Bwana tufundishe, wafundishe watu wako popote pale ambapo redio hii inasikika. Ninaomba Mungu kaongee na mtu huyo ambaye Bwana umemkusudia kwa jioni hii ya leo. Katika jina la Yesu, achilia maarifa ya kiungu, achilia nguvu zako Bwana, zikawape hatua watu wako ya kuendelea mbele katika imani na kukujua wewe. Katika jina la Yesu Kristo naiachilia yote mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki 2-3 zilizopita tumekuwa tukijifunza somo linalohusiana na ubatizo, na tulijifunza ubatizo wa maji, lakini wiki iliyopita tukaingia kwenye kipengele cha pili, kipengele B, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukaangalia Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu ni neno la Kiswahili na kwa Kiingereza wanasema ni Holy Spirit, na kwa Kiebrania Kiyunani inaita Pneuma, P N E U M A, na pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiko kadhaa tukaangalia kwamba anayebatiza huyu Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu anayeufanya ni nani? Tukaona ubatizo wa Roho Mtakatifu anayeufanya ni Mungu mwenyewe. Yohana alitabiri akasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu atakayewabatiza kwa moto. Kwa hiyo tukajua, tukafahamu ya kwamba kumbe ubatizo wa Roho Mtakatifu pia ni ubatizo wa moto. Haleluya. Sasa soma Biblia, neno Roho Mtakatifu au huyu Roho Mtakatifu hakuanza siku ile Yohana anamuintroduce kwa watu, alianza muda mrefu sana. Tuliona Musa, Mungu akamwambia nichagulie wazee 70 wa kabila la Israeli ambao ndani yao nitagawanya, nitaweka roho yangu juu yao. Sasa hakuishia hapo. Kitabu cha Ezekieli kinamtaja Roho Mtakatifu kama upepo. Kitabu kingine kinamtaja Roho Mtakatifu kama maji. Kwa hiyo kila sehemu Roho Mtakatifu amekuwa introduced, amezungumzwa kwa namna na kwa dimension tofauti tofauti. Kuna mahali Roho Mtakatifu anatajwa kama moto kama tulivyoona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwa hapo, lakini Yesu Kristo anapokuja anafungua ukurasa mpya wa ubatizo huu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa tunapoanza kuangalia katika maandiko matakatifu, tunaona kwamba anayebatiza Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Usije ukapigwa huko mtaani kama alivyokuwa anafikiria mtu mmoja anaitwa Simoni, ambaye alitaka wakina Paulo, wakina Petro wamuuzie, wakina Paulo wamuuzie hichi kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapana, hiyo haitakiwi, sivyo. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kwa habari ya Roho Mtakatifu, na uzuri neno la Mungu ndani ya maswali mengi sana ambayo tunajiuliza, yawe ni maswali ya maisha, yawe ni maswali ya kiimani, Biblia inayajibu. Biblia ina tabia ndani yake ya kujijibu. Haleluya. Sasa tumeona Tuliona Roho Mtakatifu ni nini, tuliona ubatizo wa Roho Mtakatifu ukoje, tukaja na swali pia, kwani kuna ulazima wa mtu kujazwa Roho Mtakatifu? Tukaona katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu mkubwa sana, 100% wa Roho Mtakatifu kuwa ndani ya mtu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamdhihirisha mtu kuwa ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu kwa Kiingereza tungeweza kusema kwamba is an evidence or a proof of being a child of God. Ni proof, ni uhakika, ni kithibitisho cha mtoto wa Mungu. Ili tujue kwamba wewe ni mtoto wa fulani, wanapimaga DNA. DNA. Hizi DNA wanapozipima zinaonyesha wazi, hazidanganyi kwamba wewe ni mtoto wa fulani, kijana wa watu, umempatia ujauzito mtoto wa watu huko, ukakimbia nduki, mtoto akazaliwa, ukakataa, ukasema simjui mtu huyu. Wanasema tupime DNA. Wakipima DNA wanakuta wow, hii damu ni ya kwa kina fulani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatuunganisha sisi na Mungu. Mwanadamu ameumbwa katika sehemu kubwa tatu. Mtu wa nje ameumbwa na roho, ameumbwa na nafsi, ameumbwa na mwili. Katika hivi vitu vikubwa vitatu, ndani ya nafsi ni hiki ambacho kinazungumza. Roho ni sehemu muhimu sana ambayo inamconnect mtu na ulimwengu wa roho huo tusio huko kusikoonekana, ambako huku ndio maana wakati mwingine tunaweza tukazungumza na Mungu, tunaweza ni eneo la mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ndani ya mtu kukiwa na Roho Mtakatifu, Mtakatifu anamconnect mtu na Mungu moja kwa moja. Ndio maana ni vigumu sana mtu aliyeokoka akaishi bila Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza tukaona anatangulia kwanza ubatizo wa maji mengi, alafu inafuatiwa na ubatizo wa moto au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haya hayatoki kwangu, bali yanatoka katika neno la Mungu, ambalo neno la Mungu hili linaongea katika Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo sura ile ya tatu, sura ile ya tatu, sura ile ya tatu, sura ile ya tatu mstari wa 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, Biblia Takatifu inatuambia maneno haya. Inasema kitu kimoja cha msingi sana. Inasema hivi: naye Yesu, mstari wa 13, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alikataa, akamzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa hivi ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema, inaendelea kusema hivi katika sura ya 3 ile ile ya Mathayo mstari wa 5 na kuendelea, ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto Yordan, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri Hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza. Mstari wa 11 ndio tunapata key point ya kitu ambacho Mungu anataka kuzungumza na wewe jioni hii ya leo. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Batiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Twende kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari ule wa 8. Biblia Takatifu hapa pia inaongea kitu cha msingi sana. Inasema mimi naliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mbatizaji mkuu anayembatiza mtu kwa uweza wa Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe, ni Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kumbatiza mtu mwingine kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sambamba na hilo, tuliona kitu kimoja cha msingi sana. Je, swala la upako linakaaje? Maana wengine wametem kwamba Roho Mtakatifu ndani ya mtu basi ndio upako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Paulo anajaribu kulieleza hili swala katika anazungumza hili swala katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12. Anasema kitu kimoja. Anasema ingawa kuna karama nyingi tofauti tofauti, Mungu ametoa karama nyingi tofauti tofauti, lakini Roho Mungu ni mmoja. Kinachotofautiana ni neema. Kila mmoja ana neema yake. Mwingine ana neema ya ana hiyo kalama ya mafunuo, mwingine Mungu amempa neema ya kuwa na kalama ya uponyaji, Mungu amempa. Na hizi kwa Kiingereza zinaitwa spiritual gift, zawadi za kiroho. Kadri Mungu anavyoona wewe mwaminifu kwake, unavyozidi kudumu na kukaa ndani ya uwepo wa Mungu, Mungu anakupatia zawadi. Ndio tafsiri ilivyo. Na zawadi hii unaweza ukawa una neno la hekima, unaweza ukawa na neno la ufunuo, unaweza ukawa na karama ya uponyaji, unaweza ukawa na kupambanua lugha, kutafsiri lugha hizi zinazotajwa na Roho Mtakatifu. Usitishwe na nabii, usitishwe na mtume anayekuambia ukijengua tu kwenye mafuta yangu, kwenye upako wangu umekwisha. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho aliye ndani ya huyu mchungaji ndiye Roho Mtakatifu aliye ndani ya huyu ya shirika. Roho Mtakatifu aliye ndani ya shemasi ndiyo Roho Mtakatifu huyo huyo aliye ndani ya mzee wa kanisa, ila kuna utofauti wa neema. Tulisoma kitabu kimoja cha Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 10, kuanzia mstari wa 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote pia tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameachilia neema tofauti tofauti, ila Mungu mmoja, Roho mmoja, naye ni baba wa yote, naye ni baba wa wote, aliye yote katika wote. Haleluya. Very amazing. Ni kitu kinafurahisha, kinatia moyo. Haleluya. Ndicho ambacho Mungu anatamani sana uweze kuelewa. Mungu anatamani sana uweze kukijua, kwa sababu tunaye Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Kwa hiyo usije ukatishwa. Mwingine anakwambia ukienda Dodoma, ukienda Dar, ukienda wapi, lazima ubaki unajiambatanisha na mafuta ya kinabii, unajiambatanisha na upako wa kinabii. Kwa hiyo sadaka sijui nini utakuwa unatuma kwa njia ya M-Pesa, na huko hutakiwi kuabudu kanisa lolote, kwa sababu utakapojiengua tu na upako wa kinabii umekwisha mazima. No, hakuna kitu kama hicho. Naomba nikwambie, Roho Mtakatifu ni mmoja, kinachotofautiana ni neema. Haleluya. Sasa Biblia inatuambia, na naomba leo tuangalie mambo kadhaa ya muhimu sana, kazi kadhaa za Roho Mtakatifu, umuhimu wa Roho Mtakatifu, umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Tuliona kidogo katika wiki iliyopita, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama muhuri ndani ya mwamini. Unajua muhuri, wale Wasukuma kule kwetu Mwanza wanapiga, wana ng'ombe wanamchoma ili atambulikane, huyu ng'ombe wa Mabula, huyu ng'ombe wa Maganga, huyu ng'ombe wa Masanja, kwa anapigwa limuhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakapopita popote hivyo, hata akiibiwa atakuta hivyo, na Wamasai wanapiga hicho kitu. Sasa Mungu naye akachagua, akaona ni vema, sio ni vema tu, akaona kumuna umuhimu mkubwa sana wa kuachilia uwepo wake ndani ya watu wake, na hichi ndio kitakachokuwa kithibitisho cha kwamba huyu mtu amejaa, huyu mtu ni mwana wa Mungu kweli kweli, na bila hivyo hautambulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu assume, chukulia kwamba umepata barua tuseme kutoka ofisi ya rais, umepokea uteuzi, utakuwa mkuu, waziri wa fedha, sio na nini na nini huko vikolokolo vingine, utakuwa hivyo. Umepokea barua, lakini hii barua unakuja kuifungua ndani, unashangaa changamoto yake haina muhuri. Sasa si sawa, kwa sababu mtu yeyote anaweza akaandika akakupatia na ukawa haina maana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitakuthibitishia kwamba hiki kitu ambacho unakipokea ni sahihi, huu uteuzi ulioupata ni sahihi, ni kitu kinachoitwa muhuri. Ndio maana hata kwenye vyeti vyetu vya shule, vyeti vya shule vina muhuri pale, muhuri wa moto. Sijui hati ya nyumba ina muhuri wa moto, hati kadi, blue card ya gari ina muhuri wa moto, kuonyesha wewe ni mmiliki halali wa hicho kitu. Muhuri kuonyesha kwamba sisi ni Mungu anatumiliki sisi kiuhalali, ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kitu chochote kikiwa hakina muhuri huu wa Roho Mtakatifu, hicho ni cha kugushi, hakistahili kuwepo. Haleluya. Naomba tuangalie hiki kitu katika kitabu kitakatifu. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Naomba tuangalie. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha
Rika yandarabosha rarabasa. Tumeandaliwa ahadi ya kuingia rahani mwake. Hiyo neema Mungu aliyoachilia kwako, achilie kwa
Biblia inatuambia kitu kimoja katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 22. Biblia takatifu inatuambia kitu hapa. Inasema kitu kimoja cha msingi sana. Inasema hivi, mstari wa 22 wa Wakorintho wa kwanza, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta
kwenye uzao wetu. Neema yako iwe kubwa.
Sura ya Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Sorry, nimeikosea. Biblia takatifu inatuambia kitu kimoja cha msingi hapa, inasema naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Kwa hiyo uthibitisho wa kwamba sisi ni miliki ya Mungu katika kile kitabu cha Yakobo, Petro inasema, Petro wa kwanza inazungumza, inasema Mungu ametuchagua sisi kwa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ametuweka kuwa makuhani, watu wa miliki ya Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Sisi tunamilikiwa, watu wa miliki. Kinachothibitisha umiliki wa sisi kwa tunamilikiwa na Mungu ni Roho Mtakatifu. Lakini sambamba na hilo, kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu sana sana sana? Kitu cha kwanza na kikubwa ni kuthibitisha sisi tu miliki ya Mungu. Kwa hiyo katika Warumi sura ya 8 mstari wa 9, mtu awaye yote asipokuwa na Roho Mtakatifu huwa Mungu. Lakini sambamba na hilo, Biblia inatufundisha kitu kimoja. Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu, anayetuongoza. Anatuongoza katika yapi? Katika mambo yote yote. Tunataka kumuona Mungu katika ibada zetu, lazima tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Kitu kimoja kilitokea katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 19. Biblia Takatifu inatuambia kitu kimoja hapa. Kama ilivyokuwa hapo awali, Mungu alikuwa akiwaongoza watu kwa kutumia wingu na moto. Sura ya 14 na ule mstari wa 19, naomba tusome hapo. Biblia inasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika katika jeshi, kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na wakati hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Katika safari ya Waisraeli ambayo tulipokuwa tukizungumza hii safari, tuliifananisha kwa kiasi fulani na safari tulionayo ya wokovu na safari ya kwenda mbinguni. Kama ilivyokuwa wakati wa wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani, Mungu alitumia kitu kinaitwa wingu na nguzo ya moto, na alimtumia malaika katika maeneo fulani kama tulivyosoma hapa kutoka sura ya 14 mstari wa 19. Hawakutakiwa kwenda nje ya maelekezo. Hili wingu liliposimama, Mungu alipoagiza wasimame, wingu liliposimama, nao walisimama hapo. Lilipotangulia walitangulia, waliendelea kwenda mbele. Ndipo ambavyo maisha ya mtu aliyeokoka, maisha ya mtu yeyote yule anayemtegemea Mungu yanatakiwa kukaa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na mstari wa 22, Biblia inaendelea kutusisitizia na kututhibitishia juu ya jambo hili. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hatakiwi kuondoka ndani yako, kwa sababu akiondoka ndani yako utapotea. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa maisha yote ya mtu ambaye analo tumaini la kwenda mbinguni. Kama tulivyosoma katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba kwa kuwa huyu Mungu anajua njia, maana yake akaagiza Roho Mtakatifu aje ndani ya hawa watu ili katika hiyo njia. Maana yake usipokuwa na Roho Mtakatifu ni rahisi sana kuweza kupotea. Huyu ndio anatakiwa akwambie kaa, tembea, simama hivyo. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anaongea taratibu sana ndani yetu, anatuelekeza, anatufundisha. Sometimes umekusudia upite huku, anakuambia usipite huku. Sasa wakati mwingine umewahi kutana na hichi kitu, unataka upite huku, unataka upande hili gari, unasikia ndani kama mawazo, unasema mawazo yangu tu, yani yaliniambia, nikashangaa kaloka na goma. Sio kaloka na goma, mtumishi. Roho Zungumza ndani yetu. Nikataka nipite hivi, nikashangaa tu karoho kanagoma. Sio karoho kanagoma. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Naomba nikushuhudie kitu kimoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Dar es Salaam alikuwa anatoka Dodoma anaelekea Dar es Salaam. Ghafla akawa amepanda alikuwa anapandia gari njiani, gari limetoka Mwanza. Kwa hiyo linapita Dodoma, anatakiwa apande Dodoma aende Dar es Salaam. Wakati wanaendelea na purukushani abiria wengi, kuna wakati mkoa wa Dodoma huwa unakuwa na wanafunzi wengi wakishafunga vyuo. Dodoma kuna vyuo vingi, UDOM, Mipango, sijui vyuo gani, vyuo vingi. Wakifunga vile vyote magari yanakuwa adimu. Jamaa akang'ang'ana anataka kupanda gari. Ghafla ndani akawa anasikia usipande hili gari, karoho kanagomaga pia, naye kakagoma. Kanagoma, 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 kanagoma. Yeah. Nichelewa hili wenda ndo la mwisho hili, naweza nikapata nafasi humu. Alishuka mama mmoja hivi kibonge akiwa amevaa vile viatu vinakuaga na kamsumari chini, kamchuchumio wanaita. Akashuka yule kibonge, jamaa alikuwa amevaa open shoes, viatu vya wazi. Akashuka juu ya mguu. Jamaa alisikia maumivu akakaa pembeni, afu lile gari likaondoka. Gari limeondoka huyo, baadaye likaja gari lingine, akapambana akaingia. Kufika njiani akakuta lile gari limeanguka la limeua watu kadhaa. Roho Mtakatifu ndani yake akamwambia, nilikwambia ulikuwa unaleta ubishi. Na nataka nikufundishe kitu kimoja katika maisha. Jifunze kukaa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Jifunze sana kumsikiliza, kushauri, na anasema huwa anaongea kwa sauti ya upole, ya unyenyekevu. Usipomuelewa basi. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Haleluya. Roho Mtakatifu kama zilivyo nafsi tatu za Mungu: Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba ni nafsi, ndio maana alivaa. Mungu Mwana ni nafsi, ndio maana alivaa. Alikuwa anasikia maumivu. Kuna falsafa zimekuja za ajabu zinasema Yesu Kristo pale msalabani alipokuwa anapigwa, kwa sababu alikuwa na 100%, basi alikuwa hasikii maumivu. No, asingelia. Angekuwa hasikii maumivu asingelia. Tusikie akalia, Eloi Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Jamani, sio nadharia, ni uhalisia. Haleluya. Akalia. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Mungu Baba, Mungu Mwana ni roho, nafsi hai. Inatambua, inaongea, inaelewa, inazungumza. Haleluya. Yesu alipokuwa duniani alikuwa anasema. Roho Mtakatifu the same alipokuja ndani yetu anazungumza. Haleluya. Ni nafsi hai, anahuzunika. Ndio maana Paulo anasema nanyi msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Haleluya. Msimuhuzunishe. Kumbe anahuzunika. Kama ni nafsi, sisi tulio na nafsi, sisi tuna nafsi. Ndio maana ukifiwa useme mzee kaenda fresh. No, hivyo umekanyagwa, umekatwa kofi la tatu, unasikia ai, hapa ameuma. Ni nafsi. Kinachosikia maumivu inapigwa mwili, lakini huku ndani kunasikia. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nafsi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine huyu nafsi akisikia unabisha, akazungumza kwa utaratibu, kwa upole, hivyo atatumia nguvu kukuokoa, na wakati mwingine asipotumia nguvu basi utapotea. Kwa hiyo huyu jamaa basi akasema, oh wow, nakushukuru sana Mungu. Kumbe Roho wa Mungu alikuwa anamwambia, alikuwa anakataa. Mungu akatumia yule kibonge kumshukia na kiatu chenye kamsumari chini, wanavaga wadada wanajua, kamuumize ili amuondoe kwenye hatari kwa maumivu. Haleluya. Sasa Biblia Takatifu inatuambia, nimekuthibitishia Roho Mtakatifu ni nafsi, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kubali kukaa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Moja ya jambo naomba nikuombee sana usiku huu wa leo, Mungu akusaidie ukae chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, na si chini tu ya maongozi ya Roho Mtakatifu, ukajifunze kumtii na kufuata kile Roho Mtakatifu anachokuambia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayejua unakoelekea. Haleluya. Yeye ndiye anayefahamu tunakokwenda. Kaa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Mtumishi wa fanya sawasawa na maongozi ya Roho Mtakatifu. Vitu vya kibinadamu, vitu vinavyoonekana, vitu Vinavyotamanisha macho visikontrol ibada yako, visikontrol mfumo wako wa maisha, visikontrol mfumo wako wa kuwaongoza watu wa Mungu, visikontrol mfumo wako wa maisha yako ya kila siku. Msikilize Roho Mtakatifu sana. Haleluya. Moja ya kitu ambacho tunatakiwa, Waswahili wanasema, Waingereza wanasema, moja ya vitu ambavyo tunatakiwa ku pay attention 100% ni Roho Mtakatifu. Why? Hajawahi kosea. That's why he is called a Holy Spirit. Kwa nini? Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hajawahi kukosea. Wanadamu huwa wanakosea. Wanadamu wanafanya, mwanadamu anaweza akakushauri alafu then ukafuata ushauri wake ukapotea, ukasema jamani ni shauri kanipoteza kabisa, bora ningebaki na msimamo wangu ule ule. Lakini Roho Mtakatifu huwa hakosei. Kaa chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe, ili kuthibitisha kwamba hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia hapa, Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa na uungu mkubwa ndani yake, lakini alikaa chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Alipandishwa na Roho, na Roho iliyoandikwa hapa kwa sisi walimu ni roho ya herufi kubwa, R kubwa. Haleluya. Kwa hiyo akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe, naye akiongozwa na Roho, wale watu waliongozwa na Roho wakafika Kanaani. Ingawa hawakufika wote, walifika wawili, lakini Mungu alikuwa anataka kuwafundisha, wanatakiwa kumtii Roho Mtakatifu. Na wewe mtii Roho Mtakatifu. Akikwambia nenda huku, nenda, kaa kaa, simama simama, kama jeshini. So, no way out, hakuna njia nyingine. Kaa kaa, tembea tembea, lala lala, simama simama, omba omba, hivyo inuka hivyo, kula kula, hivyo. Ifike mahali vijana wenzangu, ifike mahali Watanzania wenzangu, tukae chini ya Roho Mtakatifu kiasi kwamba hata maamuzi tunayochukua kila siku yatawaliwe na Roho Mtakatifu. Amen. Hata nguo tunazovaa, Roho Mtakatifu akwambie wala vaa shati jekundu, vaa koti, vaa hivyo, yaani hivyo. Kuna kaladha fulani hivi kwa kukaa chini ya mwongozo ya Roho Mtakatifu. Amen. Sasa Roho Mtakatifu ni kiongozi, lakini ndani ya Roho Mtakatifu kuna hekima ya ajabu sana, hekima ya ajabu sana, hekima ya ajabu sana. Naomba nikuangalizie hapa, tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 20. Sura ya 10 mstari wa 20, Mathayo Mtakatifu anasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Aliwaambia hivi, msifikiri fikiri, tukianzia mstari wa 19, lakini hapo atakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakachokisema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Haleluya. Very amazing. Usiamueamue tu, usikurupuke kurupuke tu, msikilize Roho Mtakatifu, kwa kuwa kuna mtu alisema haya maisha ni maisha ya Mungu ndani yangu. Amen. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, tunamuishia Mungu katika yeye, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Msifikiri fikiri. Luka sura ya 12 mstari ule wa 12. Roho Mtakatifu ana hekima ya ajabu sana. Luka sura ya 12 na ule mstari wa 12, Biblia pia inazungumza kitu kizuri juu ya hili neno, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yapasayo kuyasema. Atawafundisha. Wewe hujawahi ona, mimi mwenyewe ninajua jinsi nilivyokuwa kabla sijaokoka, sijakaa ndani ya Kristo, sijaokoka mwenyewe kibinafsi. Nimekuwa katika neema ya wokovu kama mtoto chini ya wazazi, lakini nikaamua kuokoka mwenyewe binafsi. Kitu kimoja ambacho nilijifunza baada ya kujaa Roho Mtakatifu, kabla sijaokoka nilikuwa bonge la mgomvi na nilikuwa siwezi kuongea, siongei ongei, lakini ni mtu mmoja hatari sana. Ukinikanyaga utakula ngumi kwanza, unaanguka chini, ukisimama ndo unauliza kwa nini umenipiga? Naambia kwani hukujua kwamba ulikuwa umenikanyaga? Haleluya. Lakini baada ya kujaa Roho Mtakatifu unaweza ukakanyagwa ukapewa maumivu ya hatari, alafu unatamani kufanya kitu, mwili unatamani kureact, kutenda, lakini ndani unasikia mchakato unakuambia hivi, mtumishi, ni kweli umeumia, naelewa umeumia, ila mwambie samahani, mguu wako ulikuwa juu ya mguu wangu.
Yanaisha vizuri kabisa. Maisha huko majirani wanapigana ngumi, ndani kwenye ndoa baba unamkapua mama wa watu makofi, mara dada unafanyia vitu vya ajabu kaka wa watu, mtoto unafanya maharakati yasiyoeleweka. Kwa sababu hamna Roho Mtakatifu. Angekuwa Mtakatifu, umekuta hajapika saa 2 usiku, unatamani kuli nani moja hivi na kibaya zaidi hata wanaochagua maneno ya kuwaumiza watu, huo chakata huko ndani, nakwambia nikizungumza hivi hata nijua hanijui, siwezi kupiga, ila naweza nikamkata kwa maneno akaelewa, ata enjoy show, hanifahamu vizuri. Yaani mtu anajipanga namna ya kumjeruhi mwenzake. Yamkini na wewe ni mtu wa namna hiyo. Ninaomba siku wa leo Mtakatifu yeye ajabu, yeye atoe vitu ambavyo dunia hii. Hapa kwenye kitabu cha Yohana alizungumza kitu tutasoma, amani ni wapa kama ulimwengu wapavyo. Haleluya, very amazing, very amazing. Ukipokea Roho Mtakatifu ni bonge la burudani, maisha yataenda smooth, hakutokuwa na migogoro ya majirani, mara ubalozi, mara sijui nini hivyo. Watu wajae Roho Mtakatifu. Mungu aisaidie Tanzania yetu. Mungu awasaidie wana Mbeya, nyanda za juu kusini, na popote redio hii inaposikika, Mtakatifu wajae Roho Mtakatifu atawasaidia kufanya vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia sana katika jina la Yesu. Sasa huyo ni Roho Mtakatifu, ndani yake kuna hekima ya ajabu. Watakapowaita baba amerudi nyumbani, amechoka, ananania, anauliza mama chakula kiko wapi? Ukijaa Roho Mtakatifu hauwezi kujibu. We hauna mikono, hulioni jiko, si nini na nini, umeweka vitu kama hivyo. Haleluya. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, hata kama umekosea, atakupa hekima ya namna unavyojibu. Haleluya. Sio katika kipindi kile tu, si katika kipindi kile tu cha kwamba alichokuwa anafanya walipokuwa wanaitwa. Hata hawa mitume tunaona Paulo ametumika kipindi ambacho ni kigumu sana, hakijawahi kutokea, kigumu sana. Yaani wanakusanyana watu wana falsafa wengi, alafu wanakuweka wewe katikati umeokoka uweze kuzungumza, kutoa fact. Unachozungumza habari za Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni nini, una ukweli gani? Hebu tupe uthibitisho. Mfano kama ni wewe umewekwa hapo katikati, unathibitishaje Yesu ni mwana wa Mungu? Unaweza ukaanza kujingatangata. Lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema na akiwa amejaa na Roho Mtakatifu kuna kitu kilitokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anasaidia maisha yetu yawe mazuri, yawe smooth, tuwe na amani na furaha. Kuna wakati wanafikiriaga sana, yaani ingekuwa kila mmoja amejaa Roho Mtakatifu, even hata barabarani, huko stendi Kabwe, huko stendi sijui huko Iringa, Igumbilo, huko wapi, umekaa hapo umeangusha smartphone yako iPhone 15 ya milioni 1.5, milioni 2, umeiangusha chini. Anaokota mtu yule msaidi, afisa usafirishaji sasa hivi anajiita, anaokota, anakuletea, anakuambia kaka, samahani, umeangusha simu yako iPhone ya milioni 2.5. Roho Mtakatifu, haleluya. Uko kwenye nani, uko kwenye unaelekea, unataka kusafiri, unakutana na afisa usafirishaji amevaa suti na tai, anakuambia samahani kaka, je, unaelekea Arusha? Tafadhali chagua gari unalotakiwa kupanda. Yaani very smooth. Jamani, hebu kama unatamani hayo yawepo katika jamii yetu, muombe Mungu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. This ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sometimes tunakaa na majirani na marafiki, unaona kabisa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu namna anavyo respond, hekima iliyo ndani yake. Kila wakati utamuona ana furaha, umemuuzi, anakuambia samahani rafiki, hapa umefanya isivyo, ungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi, na kesho urudie tena kufanya. Tupo ofisini umekosea, tungetamani mabosi wetu waje Mtakatifu wakwambia samahani, jana hukufanikiwa, na umejaa Roho Mtakatifu pia. Maana usipojaa, yeye kajaa Roho Mtakatifu, wewe hujajaa, ni tatizo pia. Unaweza kusema hamna, kesho unarudia lile lile, kesho kutwa, alafu anakuombea unakufa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Samahani, jana hukuweza kukabidhi ripoti yako, Mungu akusaidie kesho ukabidhi ripoti yako. Kesho kweli Roho Mtakatifu umefika nyumbani umesahau, anakukumbusha andika ripoti yako. Tumesema ni nafsi, ni kama rafiki ambaye ndani ana hekima. Nilikuwa nazungumza, Roho Mtakatifu anatoa hekima. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna hekima ya ajabu. Roho Mtakatifu analeta ujasiri, ujasiri mkubwa sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari kuanzia wa 13 tutasoma mpaka wa 19, lakini tutasoma Matendo hiyo hiyo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55. Biblia Takatifu inatuambia katika kitabu cha Matendo sura ile ya 2 mstari wa 13, anasema kitu kimoja cha msingi sana. Anasema hivi, wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi nanyi wa nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkalisikilize. Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, ni siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi. Haleluya! Huyu ni kaka Paulo na ni ndugu yetu Petro. Huyu Petro, kabla mnakumbuka kastori kake, ni kastori pendwa hadi nyimbo zimetungwa. Petro alimkana Yesu mara tatu. Kabla ya jogoo hajawika mara tatu, aliambiwa utanikana bro. Utanikana mara tatu, sio mara moja, mara tatu. Petro akasema hapana, hapana, tutakapokufa, tutakapo nani, tutaenda pamoja. Kila pamoja. Na siku hizi tuna watu aina hiyo, tuko pamoja mwanangu, tuko pamoja, haina shida. Hivyo siku ya tukio kaepa, kaingilia mlango wa pili, katokea huyo hayupo. Petro ndo muasisi wa haya mambo. Siku ile akamwambia Yesu, usijali, wewe ni mwanetu, tumekuwa pamoja, tumeishi vizuri, tulikula na mikate, wewe umetulisha hadi mikate, tunakusalitije mkuu? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli ikatokea jamaa alipofika eneo la tukio. Nataka nikueleze kitu kimoja. Kuna mambo mengine kuyazungumza ni rahisi sana kuliko ukikutana nayo uso kwa uso. Inaweza mimi nikikutana na simba namshika ndevu zake, namtikisa tikisa hivi, namrusha juu na ukikutana na simba mwenyewe unazimia. Amen. Sasa ndivyo ambavyo Petro alikuwa. Alijua ni kainshu kadogo tu, Yesu ataingia pale. Kwanza ametenda miujiza mingi sana, hadi wafu wamefufuka. Kwa swala la kufa bana ndio. Akamwambia Yesu, tuko pamoja mkuu, wewe usihofu, siku ya tukio tuko pamoja. Siku ya tukio imefika, akashangaa, mikuki, mapanga, marungu wanamjia. Akasema simjui mtu huyu, tafadhali mniache kama nilivyo. Mara hivyo, mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Pili, hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote. Sasa imekuja kutokea wamejaa Roho Mtakatifu, sura ya pili ya kitabu cha Matendo. Petro yule yule mwoga mwoga, yule yule leo siri. Na si hapa tu, mara nyingi tumemwona Petro baada ya kujaa Roho Mtakatifu amesimama kwa ujasiri, anatembea. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu unaweza ukasimama popote pale, popote pale. Na mimi namshukuru Mungu, nimeanza kuhubiri nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka 14 nimeanza kumtangaza Kristo. Kuna wakati unatetemeka, watu 2000 wamekaa mbele yako, watu 1000, watu 500, watu 200 wamekaa mbele yako, wanatakiwa wakusikilize wewe ka kijana kadogo. Sasa kinachotokea, ukimwambia Mungu naomba nitie nguvu, Roho Mtakatifu naomba nitie nguvu ndani yangu, unasimama kwa ujasiri, unasema, pepo yanalipuka, Yesu fanya yaliyo ajabu, watu wanabarikiwa. Haleluya. Huna ujasiri. Roho Mtakatifu is the main source of confidence katika biashara. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakutia ujasiri. Ofisini utaenda kwenye interview ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakwambia cha kusema. Kuna watu wameingia kwenye interviews hawaelewi, hawajui chochote, wanapigwa maswali ndani, wanasikia tu, nikasikia tu, nikaona mawazo yamekuja, niseme hivi, nikasema, nikapita. Ndivyo ambavyo maisha yanaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anatoa ujasiri. Hebu mwangalie Stefano, huyu mwanafunzi mpya. Anazungumza kitu kimoja, sura ya 5 mstari wa sura ya 7 mstari wa 55. Biblia Takatifu inatuambia kitu kimoja cha msingi sana. Oh, Jesus. Biblia Takatifu inatuambia kitu kimoja cha msingi sana katika hii sura. Inasema tunamwona mtu anaitwa Stefano. Stefano amekamatwa, wamemshtakia mashtaka mengi sana. Kwanza anasema eti Yesu ni Mungu, mara wanasema kwamba wataharibu, watabomoa mahekalu haya tumejenga hapa, sio ni, wakamshtakia makosa mengi sana. Lakini sura ya 7 mstari wa 55 Biblia inatuambia kitu kimoja. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Naye akijaa Roho Mtakatifu akazungumza kwa ujasiri. Hivi mfano ungekuwa ni wewe, watu wanataka kukupiga bila kosa, haujajaa Roho Mtakatifu. Waswahili wanatumiaga kauli ambayo sio nzuri sana, piga hao. Yaani ungemwambia Mungu, Mungu wao wananifanyaje, wanachezea mimi, hawanijui, hawanifahamu vizuri. Sasa hapana, akiwa amejaa Roho Mtakatifu akakaza macho mbinguni, alafu anaconclude, anazungumza maneno yale yale ambayo Yesu aliyazungumza msalabani, Baba wasamee, hawajui walitendalo. Wewe unafanyaje ukikosewa? Unatamani kuna kitu kinakorokota ndani, unatamani yani huyu jamaa aliyenikosea agongwe na gari, afilisike, afe, apate majipu, apigwe majipu ya utosi, si nini, yani afukuzwe kazi, afilisike, watoto wake wafe kwa sababu tu amekukosea. No, Roho Mtakatifu anatoa hekima, anatoa ujasiri, anasema hata aliyekukosea, aliyekuumiza, muombe. Kuna maisha huwezi ukayaishi katika standardi za kimungu kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Unamhitaji sana Roho Mtakatifu. Ninaomba nikutie moyo, ninaomba nikushauri sana, tafuta kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Wakati anazungumza Nabii Isaya kwenye kitabu cha Isaya 54 anasema hivi, naye ataitwa mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Huyu mshauri wa ajabu akaja, sasa hivi hatumuoni, lakini anaishi ndani yetu. Yohana Mtakatifu analithibitisha hili. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 23. Biblia Takatifu inasema, mtu akinipenda atazishika amri zangu, na mimi na Baba tutakuja tukae, tutakaa, tutafanya makao ndani yake. Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri pia katika hili swala. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 23 kwenye Biblia ya Kiingereza inazungumza vizuri sana. The book of John 14 and verse 23 inasema kitu kimoja cha msingi sana. Inasema hivi, Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make abound with him, make him to be our home. Kufanya ndani yake kuwa makazi yetu. Abound manake tutajiambatanisha, to abide with something, tutajiambatanisha na yeye. How do you feel to abound with Jesus? How do you feel to abide with Jesus? Unajisikiaje kuambatanishwa na Yesu, kuambatanishwa na Mungu? Maisha yatakuwa smooth. Kuna mahali utapita pana maumivu makali sana, lakini faraja ya Roho Mtakatifu itakubeba. Wengine watabaki wamejishika kichwani, wanakuambia jamaa anawezaje? Ningekuwa mimi hamna, nisingelivumilia hili. Lakini Mungu anatufundisha, anatuambia tujae nguvu za Roho Mtakatifu, maana yeye ni mshauri. Mtu akinipenda nitakaa ndani yake. Huyu ni mshauri wa ajabu, kama alivyozungumza Nabii Isaya, ataitwa mshauri wa ajabu. Sasa huyo na Baba na nani wamekuja wamekaa ndani yetu. Huyo mshauri wa ajabu amekaa ndani yetu kwa njia inaitwa Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni shahidi wa mambo yote. Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 8, Biblia Takatifu inatuambia kitu cha msingi sana. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala hamnioni. Kwa Habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huwa amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatue kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Very amazing. Anaongeza kitu kingine hapa, hata yajayo atatupasha habari zake. Kuna wakati Roho Mtakatifu anazungumza kwa habari ya mambo yajayo, kwa habari ya mambo yajayo. Kuna wakati unaweza ukasikia ndani yako, hebu liombee jambo fulani, liombee, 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 liombee. Ndani unasikia msukumo, anakwambia omba, unaomba. Ukishaomba, oh wow, ndio maana Roho Mtakatifu alizungumza na mimi. Ndivyo alivyo. Mimi ninampenda sana Roho Mtakatifu, na wewe mpende sana Roho Mtakatifu. Yeye ni mshauri wa ajabu, yeye ni shahidi mwaminifu. Lakini anazungumza kitu kingine cha msingi sana kwa wakati namalizia, anasema Roho Mtakatifu atatufundisha. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 26, Biblia Takatifu inasema kitu kimoja kizuri. Mstari wa 26, kitabu cha Yohana sura ya 14, Biblia Takatifu inatuambia, lakini huyo msaidizi, huyo mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mstari wa 27, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, kwamba mimi niliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kuna tu vitu siku hizi watu wanauliza, hivi mtumishi kufanya hivi ni dhambi? Mtumishi hivi si kufanya hivi ni dhambi? Yaani mtu amekaa delicate anataka kuvipiga vyote viwe halali yani. Hapana, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Kuna mambo mengine tunamshuhudia Mungu kwa namna ya ajabu sana. Hakuna mtu atakaa kufundisha, kuandalia darasa, lakini Roho Mtakatifu atakufundisha. Utashangaa tu, wow, hiki ndivyo kilivyo. Hujawahi soma Biblia, unasoma Biblia alafu ndani yako unasikia kuna kitu kinafunguka. Yaani unajijibu mwenyewe, aha, wow, oh. Yaani unasoma Biblia like someone is telling you, kama kuna mtu anakuelezea kwamba hichi kitu kipo hivi na hivi na hivi, unajifunza, unajifunza. Hata katika maisha nimewahi shuhudia Roho Mtakatifu amemfundisha mtu kusuka nywele. Haleluya. Kwa hiyo si tu ya kiroho, roho ni Roho Mtakatifu sawa, lakini hakavi mambo ya kiroho peke yake, hata ya kimwili. Anasema siku nimelala nikaanza kuona mtu ananifundisha, anafundisha kutengenezea njia tatu, ebo faster, twende kilioni. Hivyo nilipoamka nikachukua kiti cha binti yangu nikamwambia kaa hapa nikusuke. Alisuka msuko mmoja very amazing. Roho Mtakatifu. Usifikiri tu anashughulika na kukemea mapepo, kufukuza yapige kelele. No, Roho Mtakatifu hata yale ambayo sisi kwa namna ya kibinadamu tunayaona haiwezekani, yeye anatufundisha. Atawafundisheni yote. Moja ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anatufundisha pia ni kwamba hashughuliki tu maisha yetu ya kiroho, pia. Amen. Roho Mtakatifu. Batizwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Batizwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Batizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Batizwa kwa moto. Tulisema unaanza utabatizwa kwa maji, lakini batizwa kwa Roho Mtakatifu. Hichi ni kipindi cha siku za mwisho. Tumesoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 11. Tumesoma pale. Hiki ni na Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Naomba wakati naelekea kumaliza. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Biblia Takatifu inatuambia mambo ya msingi sana. Inatuambia maneno haya. Kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 28 ni yale ambayo aliyanukuu pia ndugu yetu Petro akazungumza hivi. Akasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Lakini huku anazungumza Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 tumesoma hapo. Naomba nirudie tena kwa mkazo kwamba siku tunazoziishi ni siku za mwisho, na yale ambayo Mungu aliyazungumza ameyazungumza tena. Itakuwa siku za mwisho, sura ya 2 mstari wa 17, Matendo ya Mitume. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Siku za mwisho zilianza tu pale pap Yesu Kristo alipopaa na Roho Mtakatifu akashuka. Sasa hizo siku zinaendelea hichi kipindi, na yamkini kiko mwishoni sana, na tumeanza kuona nguvu za Roho Mtakatifu zikishuka, na Mungu anazungumza na taifa letu la Tanzania kwa namna ya ajabu sana. Karibia kila kanisa sasa limekuwa na hii special agenda ambayo Mungu anatamani, na unapoona hii ishara, naomba usipitwe. Na mimi ninasimama kama mtumishi wa Mungu kukuhakikishia kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Utakapoliitia jina la Bwana kwa kuhitaji, kwa kugusa tu kumhitaji Roho Mtakatifu, utajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Amezungumza sana. Tumekuwa sasa hadi makongamano ya Roho Mtakatifu, nao watu wa TG wako na miaka 13 ya moto wa uamsho. Wa FPCT nao wanamlilia Bwana, a cry for revival. Wanafunzi mashuleni wanaandaa maconcert, wanamtaka Bwana na nguvu zake, wanaandaa maconcert kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu anahitaji, ana haja na Tanzania, anatamani sana kuzungumza na Tanzania. Ajenda ya moto wa uamsho, ajenda ya nguvu za Roho Mtakatifu kwa kila mwenye mwili ni ajenda ya Roho Mtakatifu, ni ajenda ya Mungu mwenyewe ambaye anazungumza na watumishi wake, anazungumza na kila mmoja kwa namna ya ajabu na ya tofauti sana. Na mimi nikushauri, unapoona dalili hizi, mwisho wa mambo yote umekaribia, haujaokoka, hebu chukua nafasi hii, nenda katika kanisa la watu waliookoka wanaomjua Mungu vizuri, waambie nimesikia injili redioni na mimi natamani kuokoka, nijazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Hakika utakapookoka utabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kama walivyofanya wengine. Wakamwambia tubu, sisi tutapataje kupata karama hii ya Roho? Paulo akawajibu akawaambia, basi tubuni mkabatizwe, nanyi mtapokea ahadi hii ambayo ni ahadi kwa ajili yenu na watoto wenu. Kuna wakati wanazungumza kama hutaki kuokoka, okoka basi hata kwa ajili ya watoto wako. Usitengeneze kizazi cha wavuta bangi, wanazidi mtaani. Mwisho wa siku Mungu atarudi, atakuta ukoo mzima hamjaokoka na wote mtaenda huko nani. Lakini okoka hata kwa ajili ya kizazi chako. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na nikutakie wakati mwema, nikutakie Jumatatu njema, Jumanne njema, Jumatano njema, Alhamisi njema, Ijumaa njema, Jumamosi njema, Jumapili njema, mpaka tutakapokutana tena. Lakini naomba nikutajie mawasiliano yetu. Namba zetu za simu ni 07 ya Voda 62497231. Ninaomba kurudia 0762497231. Na namba ya Halotel ni 0625865864. Narudia 06 06 25 86 58 64. Mungu akubariki sana, ukawe na wiki yenye baraka. Mungu akakufanikishe katika majukumu yako yote. Nikukaribishe kanisani kwetu. Tunapatikana kanisa la Tanzania Assemblies of God International Christian Worship Center Ilomba, chini ya mchungaji Vinak Amnoni Mwakitalu, Ilomba njia panda ya Veta. Karibu uabudu pamoja nasi. Ibada zetu ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni Mpaka saa 12 kamili jioni, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 saa 10 jioni mpaka saa 12 jioni, na siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30. Lakini kesho tuna tukio la kipekee sana ambalo litaanza saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Wewe ni kijana, wewe ni dada, ni kaka, karibu kanisani, uungane pamoja nasi, tumwabudu Mungu pamoja, tuzungumze, tufurahi, tuenjoy ndani ya Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Have a nice time.